Leo tariki 19 mwezi Juni mwaka 2025 kwenye kijiji cha Nyangi kinachopatikana mashariki mwa DRC, Kivu Kusini, kwenye tarafa la Fizi, sekta ya Nganja, ni kwenye grupmenti ya Babungwe ya Kusini. Leo hii kumeweza kufanyika uzinduzi wa kushimikwa kwa jiwe la kwanza la ujenzi wa hospitali kuu kwenye kijiji cha Nyangi. Uzinduzi huu umefanyika huku kukiwa uwepo wa viongozi kadhaa mkiwemo msimamizi wa tarafa la Fizi au administrator wa tarafa la Fizi, lakini pia mwami wa sekta ya Nganja Akili Bernard, naye kiongozi wa ofisa ya uangalizi wa madini Kivu Kusini, lakini pia mwami wa kijiji cha Nyangi huku akiongozana na vijana wa kijiji cha Nyangi, lakini pia na wazee kadhaa na kiongozi, lakini pia kukiwepo uongozi wote wa Bendera Mining Company, moja kati ya kampuni za uchimbaji wa madini Kivu Kusini, huku ikiwa na kiongozi mkuu ambaye anaongoza kampuni hiyo Muhamedi, ambao ndio wajenzi wa hospitali hii ambayo leo hii imekuja kushimikwa jiwe la kwanza hapa kwenye kijiji cha Nyangi. Shughuli hii ya kushimikwa kwa jiwe la kwanza la hospitali kuu itakayojengwa kwenye kijiji cha Nyangi imeweza kuanzishwa huku kiongozi wa kwanza kuweza kuzungumza akiwa ni mwami wa kijiji cha Nyangi Kabwe Kashindi Patrice, ambaye aliweza kuwapokea wageni.
Tapiga tena shukrani tele ku Société Bendera Mining kwa kutuma tukue hapa leo, na labda sijampatia mzee wangu chef de secteur parole amkaribishe administrateur wa territoire. Ningependa labda nilete ma raison siku hapa. Kama tuko hapa leo ni kusema tuko hapa juu kunapaswa kujengea hospital, na hiyo hospital iko financée na société ya Bendera Mining Company. Batu balilia sana Bendera Mining, société ya Kabambi, ikaonekana avant cahier de charge il fallait kuonekane matrace moya, batoto ya Nyange baone trace zimwa zimoya. Na hivyo tunaendelea kumshukuru sana CB Mwando en personne en particulier kwa kutusaidia juu tuliingia mbikao, tukaingia na société na société ikatukubalia. Hivyo déjà ma matériel zianza fika hapa, na sie sa vile mugini tukadisponibiliser espace. Hii espace inapaswa kuwa ni ya 200 mètres carrés. Cadastre iko hapa. Vraiment j'insiste na mwache munapima. Hii espace inapaswa kuwa ni ya 200 mètres carrés. Kukiwa sema na kuko ma parcelle zingine zinaingia humu. Vraiment hapo wakapita batakia kuzivunja na mtu atakuwa na parcelle. Puisqu'on sait jamais une génération yetu. Juu kesho labda mwa espace kunaweza kuwa mwingine mwatakia kufanza vingine vya kuzidi hivi. Il faut kukua espace. Hivyo tunaendelea kupiga asante, na ningesema labda kwanza tupige mikono. Na labda nisikie kumwachia hata muda wa mingi wa kuongea, juu kuna vya mingi vya kufanza bona chef de secteur kule. Ningependa kusema kama hii œuvre iko wapi na mnai maquette. Maquette iko hapa, lakini italomba muda labda kui nani plan iko hapa na iko na maquette ingénieur. Donc mwenye atapenda kuiona atapita kwa ingénieur na devis yote iko nayo shaifanza. Hii projet inapaswa kamata 2 mois, 3 mois plutôt. Hii projet inapaswa kamata 3 mois, na yenye labda tungelomba ku administration ya Bendera Mining. Monsieur Mohamed, vous comprenez mes Swahili, non?
Oui, unasikia.
Tungelomba mwa hii saison sèche bajikaze batie ma matériel yote hapa. Ma matériaux de construction na ma matériel zote juu zinatoka Kalemi, tusikie kwa bloqué kukwete na ma raison aseme non mvula zilianza kalikwenda kalirudi. Hivyo tungesisitiza sana ile délai yenyewe ilipangiliwa na société, vraiment mu exécuter hii œuvre. Itakuwa ni furaha ya batoto ya Nyange na ba territoire yote ya Fizi en général. Et aussi itakuwa ni sifa kwako. Na yengine labda tungelomba ba jeune banalomba juu ya barabara ile ifike mpaka mumilima. Avec makinga basha choka sana migongo. Lakini kama gari inakuwa natoka mumibia napanda kwenda kubeba gari nini michanga kule, itakuwa nasaidia hii jeunesse. Na mwa ese ebalo. Basi ningelomba kwanza tupige kwanza mikono angalau.
Na baada ya kuzungumza kwa mwami wa kijiji cha Nyangi Kabwe Kashindi Patrice, aliweza kumkaribisha mwami wa sekta ya Nganja Akili Bernard, huku naye baadaye aliweza kumkaribisha msimamizi wa tarafa la Fizi au administrator ambaye wao pia waliweza kuzungumza.
Sawa, nawaza hatutarudilia mwenye chef de village aliongea, tutaenda kuinsister tu isikuwe œuvre yenye tabakia mu réseaux sociaux. Bwana Mohamed, ni Bendera Mining munapashwa murépondre kwa hii délai ambayo inasemewa. Projet ni ya 3 mois, na kweli ile 3 mois tuone mabadiliko kwa hii uwanja ile italeta ka confiance kenye labda kalitaanza potea kati ya Bendera Mining na raia, sababu nilisikia watu vijana wanasema hii mabriques kwenye ilianza kupigiwa kufyaturiwa kwa saa hii yawezekana ni mwaka au miaka 2, na ndo ile boga yenye iko na population kusema labda mkianza fondation, ile fondation nayo itafanya 2 ans na muko na exploiter tu, alors haiwezi kuwa mzuri. Exploitation yenu isha tukamata vya mingi na mwe navo sasa muko na jukumu ya kuréaliser hii œuvre benuese. Kwa hiyo tunakwenda kumsimamisha administrateur du territoire kama iko na neno ya kuweza kuplacer na kumkaribisha kwenda kuposer première pierre. Karibu.
Ese Ibalo. Nashukuru kwa sababu responsable wa entreprise na yeye anasikia Kiswahili. Tunafurahi, na wakati watu wanafurahi ni lazima tupige kwanza mikono. Nitakachokuzungumzia ni kuhusu maendeleo. Maendeleo ni adui, vita ni adui wa maendeleo, insécurité ni adui wa maendeleo. Kama watu wanatuletea maendeleo, à notre tour tuangalie namna gani tunaweza kuwaprotéger ili kusikue sababu hatukutekeleza mradi kwa sababu hakukuwepo na usalama. Wale wa bwana ni wabandi walitulaga watajenga hospitali na wakuijenga, na wao wanapata argument kusema kwamba usalama ulikuwa mdogo. Kwa hiyo ambacho tutakachokifanya sisi ni kulinda hawa wa partenaire ili watekeleze kile ambacho walichotuaga. Sio leo tunasikia partenaire walikuja walimpora, walikuja walimbeba kupori. Siamini kama atatekeleza kile ambacho alichoaga. Alors kwa kutokumpatia ile nafasi ya kupata explication, tu muprotéger ili atekeleze ile ahadi. Hii nyumba ndiyo atabeba dhahabu, lakini hii nyumba itatusaidia sisi hadi wajukuu. Kuna watu ambao walikuja wakatuiba hii dhahabu yetu, paske ni sababu ya hii nchi kuwa katika shida. Kuko watu ambao hawapendi kukuja kuleta ma contrepartie ili wao wabebe minerais. Wao wanakuja, ils nous font la guerre, wanaiba minerais yetu na wanatuacha hivyo hivyo. Lakini kama kuna mtu ambaye anakuja anasema kwamba mimi nitafanya hichi na mimi nibebe hii minerais, na waza ule tunamuita ni partenaire, ule sio mwizi. Kwa hiyo nashukuru sana kampuni ya Bendera Mining kwa kazi ambayo wameanzisha hapa, na ninawaza kwamba haitakuwa kazi ya mwisho, itaendelea kwa sababu pia dhahabu hatujui itaisha siku gani. Tunachotakiwa kukifanya ni kuendeleza collaboration. Najua waziri wa madini iko hapa, ni yeye anajua kuinterpréter sheria kuhusu madini. Hatokubali upande mmoja uelezee. Sisi tunyanyase Bendera Mining au Bendera Mining inyanyase wakaaji wa Nyange. Kwa hiyo tunashukuru. Mimi tangia niko administrateur siyaona kampuni ambayo inatuita kwenda kuweka jiwe la msingi kwa maendeleo. Nawaza hii ni ya kwanza.
Haiko synonyme ya kusema kwamba haiko kusema kwamba oro hazibewi, oro ziko zinaenda, lakini kwa wale ambao wanatumika ndani ya sheria na ukweli, lazima tuseme ukweli. Kwa hiyo tunaenda tunaweka jiwe la msingi. Mengineyo najua chef de secteur amezungumzia kwamba respect ya délai. Nawaza hiyo ni kitu kingine ambacho kitafanya uendelee kugagner confiance, kwa sababu mtaji mkubwa na wewe c'est la confiance. Kama hauna ile confiance na hawa, hakuna ambacho naweza kukifanya. Utabeba hizi za leo, lakini za kesho kutwa watakwambia ishia pale.
Na kama unavyoona, baada ya kauli ya viongozi hawa wote walioshiriki mahali hapa, sasa wanajielekeza maeneo ambayo jiwe la kwanza msingi wa hospitali litakapokwenda kushimikwa kama unavyoona.
Leo tariki 19 mwezi wa 6 tuko Nyange kwa kuja kuweka jiwe la msingi ambalo linamaanisha uanzilishaji wa kazi ya ujenzi ya hospitali ambayo inajengwa na ndugu na entreprise Bendera Mining ambayo imewakilishwa hapa na ndugu
Mohamed.
Mohamed. Ni maendeleo ambayo kijiji kimeomba en contrepartie ya exploitation ya minerai ambayo kampuni ina exploite ndani ya kijiji cha Nyange.
Nashukuru sana, nashukuru kabisa, pole sana.
Tunamwanga hii pombe hapa iwe mwanzo wa furaha na raha ndani ya activité hii ambayo tumekuja kulancer. Asante sana. Ambayo inapatikana mahali hapa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Administrateur kunipa nafasi na kushukuru pia présence yake hapa ili kuheshimisha hii activité minière. Tunajua hii activité ina faire partie kuma kazi yote yenye société inapaswa kufanya, kwa sababu société minière inakuwa na kazi pia ya kufanya ma action ya développement communautaire. Ni ile nilipenda kukazia société kwamba sio tu hospitali ndio wanapaswa kujenga, wanapaswa kufanya zingine activité. Nilipenda kuambia kwamba nawakilisha chef de division provinciale wa mine na ministre wa mine, ambao labda ningesema kwamba wako na souci ya kusema kwamba masociété minière iendelee kuheshimu na kufanya cahier de charge. Hapa ningeweza kuomba mbele ya waheshimiwa ambao wako hapa kwamba cahier de charge zinatakiwa ziheshimishwe na zinapaswa kuwa officialisées, kwa sababu kuma cahier de charge ni kule société na raia wanakubaliana zile maprojet communautaire. Tunashukuru sana kwa sababu nilisikia mu speech ya administrateur ya chef de village wanasema kwamba ni tour ya kwanza wa participer et surtout administrateur alikazia hiyo ndo tour ya kwanza iko administrateur ana participer kwa activité kama hii ya kuja kuweka jiwe ya kwanza ya kulancer officiellement projet fulani ya maendeleo, na inaweza kuwa vizuri kesho tena haitiwe. Hii naisemea kwa sababu tuko na chef de secteur wa Ngandja, na Ngandja ndo kuko masociété minière ambayo inafanya kazi, na kama société minière zote ambazo zinatumika Ngandja zinaweza kuiga mfano wa Bendera Mining, nafikiri secteur ya Ngandja itakuwa modèle. Nafikiri watu wa Kinshasa wataanza kutoka Kinshasa kuja kutunziwa Ngandja, kwa sababu tunajua kwamba masociété minière yanakuwa na nguvu, na sheria ya nchi ya Kongo inaonyesha wazi kwamba pour que société minière ifanye kazi lazima wakubaliane na raia wakiongozwa na viongozi mbalimbali wa serikali kukubaliana kuma projet communautaire. Na nikikumbuka gouverneur wetu wa province ambao ni Purusi na makamu wake Jean-Jacques Elakano Waliweza kuita masociétés zote ambazo zinatumika mu province ya Sud Kivu kuambia kwamba waanze kujitahidi kabla ya kufanya vitu vingine vyote kufanya maprojet communautaire. Na ni ile administrateur alisema kwamba waziri wa madini iko hapa, yaani chef de bureau wa mine, wananiita ile kwa sababu ya kunisukuma nifanye kazi vizuri. Alisema kwamba niendelee kufuatilia sheria ili raia ya Nyange isinyanyasike na société wapate faida, na société Bendera Mining isinyanyasike na raia nao wapate nani faida ya kwao. Tunajua permis ya société Bendera Mining iko Nyange. Ni vizuri tuheshimu ile ambayo administrateur alisema kwamba kama sisi hatukupatia société Bendera Mining sécurité, watakuwa na maéchappatoire ya kusema kwamba hatutajenga hospitali, sécurité hakuna, hatutajenga masomo, kwa sababu najua watajenga vile vitu vyote. Na ndio maana niliomba mbele ya viongozi ambao wako hapa, société Bendera Mining gisi wanaanza kuonyesha mfano. Mimi kama vile chef de bureau nafurahia kwa sababu wiki jana, semaine passée, nilikuwa hapa na hapa ningependa aussi kushukuru wa chef coutumier wa Nyange mbele ya administrateur kwamba kama watu wanaweza kufata pia modèle yao, nafikiri société zitafanya kazi vizuri. Kuna sehemu ambao sisi watu wa mine tunaenda kuambia masociétés zifanye kazi kama gisi sheria inavyosema, lakini unakuta wa chef coutumier au lieu ya kutuappuyer wanatuachililia na wanaanza labda kudésorienter masociétés kutokufanya kazi. Lakini hapa Nyange naisema mbele ya administrateur, kila wakati nikifika hapa kufuatilia Bendera Mining na kuambia kama wafanye kazi kulingana na gisi sheria ya Kongo inasema, kwa kweli wanakuwa nyuma yangu. Kama unaona hii kazi wanaanza kuifanya, tulikubaliana tukafanya kikao ambao wazo ulikuwa moja, mimi chef de bureau wa mine na chef wa mwingine, tulisema tuwaambie kwamba kama hamukuanza kuonyesha mfano wa kazi za maendeleo hapa Nyange, nafikiri sheria itawasimamisha, kwa sababu kufanya kazi za maendeleo ni sheria ndio inawaomba. Kwa kifupi, Bwana Mohamed tunajua ni directeur ambao iko si modèle, anacollaborer na raia, anacollaborer vizuri na maservices ya l'État na anaanza kuonyesha mfano. Tunaomba kwamba kazi zenu ziende vizuri. Au nom ya service ya mine tutawasindikiza kisheria, na anainsiste kwamba processus ya cahier de charge iheshimike gisi sheria inasema. Asante sana.
Kimaliza cérémonie hii bila kumpatia mtu wa Bendera Mining kauli, na waza itakuwa haipendezi. Tunataka tusikie mkuu wa Bendera Mining.
Bonjour vous tous. Bonjour. Je remercie l'administrateur des territoires, les présidents des administrateurs des territoires, les présidents des chefs des secteurs, chefs coutumiers, les CB, tous les sages, tous les gens c'est qu'ici. Aujourd'hui, les bondiers, ils donnent les chances. On commence avec les hôpitaux, surtout les bondiers aussi, il va donner les chances. On va faire l'école, beaucoup de l'autre projet social. Merci vous tous pour votre présence encore. Merci, merci.
Merci beaucoup. Umesikia neno la Bendera Mining, anasema kwamba
Chef.
ataendeleza miradi,
Mohamed, merci beaucoup.
anaanza na hospitali, shule litajengwa na mengine yatafuata. Cha lazima kwetu sisi ni kumaintenir usalama, maana hakuwezi kuwa maendeleo pasipokuwa na usalama, na usalama ni sisi watu.
Na maese ebalo.
Ngalo. Yetu.
Alo, Mungu ni wa ajabu.
Ile oro ifanye kazi na shio tuone mfano wake. Tutafurahi saa tunapanda kule, tuna batu bote Lulimba bawapi bakule ngambo wanakia kutunzwa hapa, itakuwa ndio furaha yetu na hatutakusaulika kamwe, kwa sababu directeur angekuwa mwingine anaweza kuwa na roho mbaya, lakini kama wewe Messi Mohamed uko pale utafanya ile kazi na utatimiza. Hamjambo, Na kutakia kazi njema.
Jambo. Na baada ya shughuli hii, mwami wa kijiji cha Nyangi Kabwe Kashindi Patrice ameweza kuzungumza huku akitoa shukurani zake za dhati kwa viongozi walioweza kuhamasisha hadi kufikia hatua hii ya ujenzi wa hospitali kwenye kijiji chake.
Mwami wa kijiji hichi cha Nyangi, una neno gani la kusema kulingana na tukio hili ambalo limefanyika hapa kwenye kijiji chako siku hii ya leo?
Papa journaliste, kwanza ndiko na furaha mingi sana. Leo kunafanyika cérémonie ya kutia jiwe la msingi ku hospital yetu, centre hospitalier yenye kujengewa na shirika la madini la Bendera Mining Company.
Wewe kama mwami wa kijiji cha Nyangi, ni neno gani ambalo unaweza ukalituma kwa raia wa kijiji cha Nyangi kulingana na tukio hili?
Kwa raia wa Nyangi ningependa kuambia wachukulie ile projet au ule mradi kama wao. Vile hospitali iko najengewa ni hospitali ya watoto wa Nyangi. Hivyo tungesaidiana ku sécurité, ku protéger société ya Bendera Mining pour que le projet ifike kukomo.
Asante sana, tunashukuru.
Asante, nashukuru sana kwa
Jambo kiongozi.
Jambo sana bwana mpasha habari.
Kwa majina unaitwa nani?
Nimeitwa kwa jina la Kimbanga Justin.
Kulingana na tukio hili ambalo limeweza kufanyika leo hii kwenye kijiji chetu cha Nyangi, wewe kama kiongozi wa shirika jipya la raia, una neno gani ambalo unaweza ukazungumza kulingana na tukio hili?
Kwa kweli tunaweza kushukuru sana na ni neno la furaha ambalo leo kijiji cha Nyange kina. Kwa kweli bwana mpasha habari, leo ni siku ya furaha, ni siku tofauti na masiku ingine, kwa sababu kuna usemi unakowaka nasemekana kusema ndoto inageukaka ukweli. Kwa kweli leo jambo inayopatikana leo inayofanyika pale kwetu Nyange ama kwetu hapa Nyange, hiyo ya ujenzi, kufungua ujenzi wa hospitali kuu hapa kwetu Nyange kutokana na shirika la Bendera Mining. Kwa kweli sisi kama vile raia wa Nyange tunafurahi sana.
Na wewe kama kiongozi wa shirika jipya la raia, ni neno gani ambalo unaweza ukaambia raia wa kijiji cha Nyangi kulingana na tukio hili ambalo limefanyika siku ya leo?
Unaona, kwa kweli kutokana na tukio hili naweza kusema ya kwamba ni jambo tena la furaha, na nitaomba kwa raia wote mahali walipo wananisikia na watanisikia kusema ya kwamba tunastahili kusapoti hii projet, kuikamata mikono mbili ili ifikie ku lengo ya kwake, kwa sababu tukipata hiyo fasi ya matunzo inayostahili ya mzuri, kwa kweli ni sifa kubwa hapa kwetu Nyange. Na zaidi tutaomba wakuu viongozi na raia wote kusema ya kwamba tuasire amani. Bila amani kwa kweli hatutafikia kuatteindre objectif ya ile projet yetu. Ni kusema ya kwamba sisi sote tunahitajika tujenge amani, tuwaunge mkono ili tufikie kupata ile hospitali kuu na vyombo vyake vyote.
Asante sana, tukushukuru.
Okay.